Platform ya kustream muziki ya Apple leo siku ya tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2021 imetangaza washindi wa tuzo za tatu za Apple Music Award. Sasa hivi wameongeza vipengele vingine vitano ambavyo wanaviita ni New Regional Artist of the Year, ambapo kuna wasanii tofauti tofauti walioshinda hapa. Hizi ni tuzo tofauti kidogo, ambapo wao wanatangaza tu majina katika vipengele walivyonavyo wao wenyewe, yani majina ya washindi. Kuziangalia hizi tuzo kama ambavyo katika heading wamesema Global Artist of the Year, hii ni tuzo ambayo imekwenda kwa The Weeknd. Na unaona tuzo zao ama hizo plaquettes ziko tofauti kidogo, kuna kama speaker kwa mbele hivi. So hii ni tuzo kubwa zaidi, Global Artist of the Year, yani mwanamuziki ambaye kwa mwaka mzima kidunia ndo huyu The Weeknd. Halafu kipengele kingine, Breakthrough Artist of the Year, Album of the Year and Song of the Year. Hizi ni kategori tatu ambazo ameshinda huyu binti aitwaye Olivia Rodrigo. Na unaona hapa akiwa amezishikilia hizi tuzo zake zote tatu ambazo ni msanii wa mwaka, album ya mwaka na vile vile wimbo wa mwaka. Marekani huyu. Mtu mwingine ambaye ameshinda ni mwimbaji wa R&B anaitwa Ha, yeye ameshinda kipengele cha Songwriter of the Year, mwandishi wa mwaka, mwandishi wa nyimbo wa mwaka, na tuzo yake ndio kama hii unavyoiona, na wote wamezipokea vizuri kabisa. Kipengele kingine ni Artist of the Year Africa, nani mwingine zaidi ya Big Wizzy. Big Wizzy ndio ameshinda kipengele hiki cha Artist of the Year kwa upande wa Afrika, na hapa wamemuelezea tu achievement zake, nyimbo zake ambazo amezifanya, show ambazo ameshiriki na vitu kama hivyo, na hajaacha kutaja vile vile Essence ambayo ni ngoma iliyopata plays milioni 125 kupitia Apple Music, lakini pia kuuliziwa Shazam mara milioni 2.8 na charts zingine ambazo zimeingia. Artist of the Year Ufaransa, Aya Nakamura naye ameingia hapa, na huyu Aya Nakamura mara kadhaa pia huingia katika vipengele vya Afrika huku kwenye tuzo zingine, lakini anawakilisha Ufaransa, naye ameshinda kipengele hiki kwa msanii wa mwaka nchini Ufaransa. Mwingine ni Artist of the Year Ujerumani, anaitwa Rin, kama ambavyo unamuona pia naye amewakilisha Germany katika tuzo hizi. Halafu hawa ni upande wa Japan, Artist of the Year ni Official Hige Dandism, au wameshinda tuzo hii, ni kundi hili wakiwa wa members wanne. Kipengele kingine ni Artist of the Year Russia, ameshinda Skryptonite ambaye anayewakilisha vile vile nchi hiyo, na huyo ndio amekuwa wa mwisho. Na hii ni page yao wenyewe ama website yao wenyewe hapo ambao wametangaza majina haya. Hongera sana kwa washindi na big up zaidi kwa Big Wizzy ambaye ameshinda kipengele hiki kwa barani Afrika.